Naam, karibu tena mdau wa UoI TV katika kipindi chako pendwa cha Sport Corner, ambapo tunaenda kukuangazia zile habari zote za kimichezo ambazo zimejiri katika anga la kitaifa, kimataifa, lakini kubwa tutakayoenda kusikia kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Premier League, ambapo michezo kadhaa itapigwa siku hii ya leo. Na kama kawaida yetu UoI TV Sport Corner, nipo na wachambuzi wangu hapa, upande wa kulia ni Abdallah Musa, lakini huku nipo na kiungo mkongwe Erasto George. Na nikusihi tu ungana nasi kuanzia muda huu mpaka pale tutakapoenda kutia nukta. Na jina ni Bakari Faisal. Na tukianza na taarifa za hapa nyumbani, kubwa ni kwamba leo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wapo jijini Dar es Salaam kuikaribisha Singida Big Stars kutoka pale mkoani Singida. Mchezo huu utapigwa majira ya saa 1 katika saa za Afrika Mashariki, na pia tunafahamu kwamba Singida yupo katika nafasi nzuri, lakini pia Simba naye anajitahidi au anataka kusogea mpaka pale mbele. Nikianza na Abdallah Musa, kwa upande wako, mchezo huu wa leo unautazamaje?
Kwanza utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu kila timu inahitaji kushinda ili kusogea pale mbele katika ushindi, ndio?
No.
Ya, ukiangalia Simba kuna wachezaji wake kadhaa ambao aliwakosa katika mechi zilizopita akiwemo Moses Phiri ambaye alikuwa ni majeruhi na leo anarudi katika gemu ya Singida Big Stars. Hivyo anaenda kuongeza ushindani mkubwa pale mbele katika safu ya ushambuliaji ya Simba na kupelekea Simba timu yake ifanye ipate ushindi. Lakini ukirudi katika timu ya Singida Big Stars pia imekuwa na mwendelezo mzuri wa ushindi. Ukiangalia game yake ya mwisho na Azam FC ametoka na ushindi wa goli 1-0.
1-0.
Lakini pia ukiangalia mchezaji mmoja mmoja kama Bruno Gomez ni mchezaji ambaye ameweza kuonyesha ubora wake toka alipoingia Singida Big Stars kwanza kwa msimu mpaka sasa hivi.
Gomez.
Na kwa mwezi Januari tumeweza kumwangalia kuwa ni mchezaji bora wa mwezi.
Gomez.
Ya, kwa itakuwa ni game kubwa sana, lakini pia ni game nzuri kwa sababu kila timu inahitaji kushinda katika mchezo wa leo ili kuweza kumfikia Yanga.
Yes. Singida nafasi ya 4 katika msimamo wa NBC Premier League. Unadhani ni nini wafanye ili waweze kujiimarisha zaidi katika nafasi za juu?
Ni kushinda katika mechi kubwa kama hizi hapa. Ukiangalia acheza na Simba ambaye yuko nafasi ya pili akiwa na pointi zake 50, yeye akiwa na pointi zake 43 pale, hivyo akiwa amemfunga Simba leo atakuwa na pointi 46 na atazidi kupunguza pointi zile gap ya Simba na yeye hapo.
Naam, huyo ni Abdallah Musa ambaye ametupitisha katika mchezo wa Simba dhidi ya Singida Big Stars ambao unatarajiwa kuchezwa leo pale jijini Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa. Na sasa tuhame upande wa pili, na Tanzania Prison ya pale jijini Mbeya itaumana jino kwa jino na Mtibwa Sugar ya kule Morogoro Turiani. Kwako Erasto George, Tanzania Prison ndani ya kocha mpya Abdallah Mohamed, unadhani utaweza kufanikiwa kushinda mbele ya Mtibwa Sugar?
Cha kwanza tukiangalia Tanzania Prison wamefanya mabadiliko ya kocha. Kwa kocha yoyote ambaye anaenda klabu yoyote mpya, lazima kwanza aangalie wachezaji ambao yuko naye, kwa sababu hajapata loan kubwa ya kufanya usajili. Kwa hiyo Abdallah Bales, cha kwanza lazima aangalie watu ambao yuko nao. Na Tanzania Prison wana wachezaji ambao wana experience kubwa sana. Ukiwazungumzia yule mshambuliaji wao Samson Mbangula, Jumanne Mgunda sijui. Kwa hiyo wapo wanafanya vizuri pamoja Benjamin Asukile ambaye ni kapteni wao ni mkongwe sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi naamini wanaweza wakafanya vizuri, lakini pia Mtibwa ni kama academy, wamekuwa na wachezaji ambao ni umri wao ni average ya miaka 20 25 na wachache tu ambao labda wamevuka umri huo. Kwa ukiwaangalia kuna wamemchukua Eliota Mpepo, kuna George Mkele ambao leo wanaweza wakatoa mechi nzuri sana, lakini mimi naamini kwa sababu katika msimamo wa ligi, kwa sababu Tanzania Prison wako nafasi ya 12 wakiwa na pointi 21 na Mtibwa wako nafasi ya 8 wakiwa na pointi 25.
No.
Utofauti wa pointi ni chache sana.
Naam.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaweza akashinda anaweza akapanda, mtu yoyote anaweza akafungwa akashuka.
Anashinda.
Lakini karata yangu ukiambia nichange karata, mimi nasema Tanzania PRISON wanaweza wakashinda kwa sababu wana kocha mpya na wana hali mpya kutaka kuonesha ubora wao zaidi katika mechi hii ya leo.
Naam, hayo ni maoni ya bwana Erasto George ambaye anakwambia hii karata yake anaitupa moja kwa moja kwa Tanzania Prison ya pale jijini Mbeya. Naam, na huu ndio mwisho wa taarifa za kitaifa za kimichezo kwa siku hii ya leo hapa UoI TV. Nikusihi tu endelea kubaki nasi na tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea moja kwa moja tukaangazie yaliyojiri katika anga la kimataifa. Na hizo ndo zilikuwa taarifa za kimichezo kwa kitaifa siku hii ya leo. Na sasa moja kwa moja tunapanda ndege mpaka kule nasema nchi za ugenini. Na sasa tukienda moja kwa moja katika ligi kuu ya nchini Hispania almaarufu kama La Liga, jana kulikuwa kuna mchezo kati ya Real Madrid dhidi ya Valencia. Mchezo huu ambao ulimalizika kwa mabao 2-0 pale katika dimba la katika dimba la Santiago Bernabeu. Nikianza kwa Abdallah. Real Madrid pointi 50, pointi 45 nyuma ya FC Barcelona ambao wako na pointi 50. Wanaendeleza ubabe wao wakishinda mechi kadhaa hapa nyuma. Unazungumziaje mchezo wa jana ambao unaiona Madrid yani ipo katika nafasi gani kwa mchezo wa jana ambao wamecheza dhidi ya Valencia?
Jana ulikuwa ni mchezo wenye kasi sana. Ukiangalia kwa Real Madrid toka wameanza dakika ya kwanza, walikuwa ni timu ambayo inapeleka mashambulizi sana katika mfumo wao wa 4-3-3, yani 4-3-3. Na alikuwa unaona kabisa kuwa winga zake kama Vinicius Jr alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapita sana katika upande wa kulia. Ukimzungumzia Real Madrid bado ana nafasi kubwa ya kuweza kuchukua ubingwa, kwa sababu ukiangalia pointi 50 kwa 45 pale chini ya Barcelona, bado ana nafasi kubwa ya kuweza kuchukua ubingwa, kwani umeona game ya jana imeweza kubadilisha, umeweza kuona wamebadilika kiufupi katika mchezo uliopita. Yeah. Kwa unaona kabisa Valencia walikuwa wameenda kwa ajili ya kuweza kukulinda zaidi katika safu yao ya ulinzi, lakini bado waliweza kushindwa kwa sababu ukiangalia safu ya ushambulizi ya Real Madrid ilikuwa ni safu ambayo ni nzuri, ukiongozwa na Karim Benzema, mtu ambaye ana experience kubwa, alikuwa ni mtu ambaye anapeleka mashambulizi ya
Lakini Karim Benzema ametoka majeruhi tuseme ni kama mwezi uliopita, lakini jana tena ikatokea sintofahamu kama amepata shock, hakuweza kumaliza mchezo. Vipi?
Hawezi kuwa pigo kwa Real Madrid.
Hauwezi kusema itakuwa ni pigo kubwa kwa sababu ukiangalia hata kipindi ambapo alikuwa hayupo katika timu umeona kabisa matokeo ya Real Madrid yalivyokuwa, alikuwa hana matokeo mazuri sana kutokana na kumkosa mshambuliaji wao ambaye wanamtegemea zaidi Karim Benzema, na mtu ambaye umeona kabisa msimu uliopita ameweza kuchukua mfungaji bora, yani mtu ambaye anaongoza kwa magoli pale, na sasa hivi amerudi, lakini sidhani kama alikuwa amerudi akiwa fiti moja kwa moja. Alikuwa bado hayuko fiti, lakini tutamtumia kwa sababu ni mtu ambaye tunamtegemea.
Naam.
Yeah, iko kwenye ambacho kimetokea siku ya jana, amecheza lakini alikuwa bado hana utimamu vizuri.
Bado ana fitness nzuri.
Yes. Na ndio maana jana umeona ameweza kutoka dakika 52 kitu kama hicho kutokana na kuumia.
No. Na huko ni upande wa Hispania ambapo tumeenda kuangalia mchezo kati ya Real Madrid dhidi ya Valencia. Na sasa tuhame moja kwa moja mpaka kule Uingereza. Bwana, leo kubwa ni kwamba pale katika mtaa wa Fulham kule London, kuna jambo ambalo wahasimu wa miaka na karne nyingi huko nyuma, hapo tunazungumzia Chelsea dhidi ya Fulham, ambao mchezo huo utapigwa kwa majira ya saa 5 kamili usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na mkwako Erasto George, dabi nyingine ndio kuishuhudia siku hii ya leo, Chelsea dhidi ya Fulham.
Ni moja ya dabi ambazo tuseme kwa Tanzania unaweza kusema Simba na Yanga, yani wametofautiana, ni mitaa tu ambayo mtaa huu na mtaa ule, ambapo Fulham leo waingia uwanjani wakiwa wana kumbukumbu ya ushindi wa goli 2-1 katika game ya kwanza ambapo Chelsea walipoteza, na ilikuwa ni mechi ya kwanza kwa Joao Felix kufika Chelsea na aliweza kutoka kwa kadi nyekundu.
Mtaa. No. Nyekundu.
Kwa Chelsea leo wataingia wakiwa wanajitafuta, kwa sababu Chelsea iko nafasi ya 10, Fulham iko nafasi ya 7.
Sawa.
Kwa mtu yeyote ambaye amefuatilia mpira kwa muda mrefu anaweza akajua ubora wa Chelsea, lakini ukiambiwa Chelsea iko nafasi ya 10 kidogo utapata mashaka.
Naam.
Chelsea wako katika kutengeneza kikosi chao, wameona wamefanya sajili kubwa, na moja ya sajili ambazo zinazungumzwa sana ambazo zimefanyika katika vilabu vya Uingereza ni klabu ya Chelsea.
Chelsea.
Wamefanya wasajili wengi, wachezaji wengi, na wachezaji ambao umri wao ni wa kawaida sana, ni umri ambao wa miaka 20, 22, 23 kwa ajili ya kutengeneza kikosi bora ambacho kinakuja. Ukiangalia Fulham pia wana wachezaji ambao ni mmoja ya wachezaji ambao striker zao ni nzuri sana. Kuna Mitrovic, ana goli 11 katika game 17, na mmoja ya wachezaji ambao wametoka Chelsea Willian ana goli 2 na goli moja alifunga katika mechi na Chelsea, kwa sababu hata pia watoto wake, nimeangalia interview amefanya Willian, watoto wake ni washabiki kabisa wa Chelsea kindakindaki, na leo aliwauliza, mimi naenda kucheza na Chelsea, nyie mtaishabikia timu gani?
Sorry. Game 17. Naam. Willian. Chelsea iliyopita. Chelsea.
Watoto wakasema sisi tutaishabikia Chelsea, lakini baba yao anasema mimi nacheza Fulham.
Chelsea.
Akasema baba, unaweza ukafunga, lakini sisi leo tuko na Chelsea. Kwa hiyo tunapoangalia mechi ya leo na inachezeka Stamford Bridge, kwa hiyo tunaweza tukaona mechi nzuri sana, kwa sababu timu zote ni kama dabi.
Naam.
Kwa hiyo hatuwezi tukasema huyu anaweza kawa bora, huyu anaweza kawa bora, lakini ile ni dabi na matokeo tutaangalia baada ya mechi kuisha. Hatuwezi tukasema huyu atashinda, huyu atashinda, hapana. Ile ni dabi na mechi ambayo ikishachezwa na tutajua mshindi ni nani.
Lakini hapo naona Chelsea kuna maingizo mapya pale, naona kuna mtu kama Enzo Fernandez, kiungo mkabaji na mshambuliaji kabisa mzuri, lakini pia kuna mtoto kama Mudryk Mykhailo. Haitoleta ugumu kwa timu ya Fulham kwamba leo Chelsea kama akiingiza full mkoko sasa, yani tuseme ameingiza wale watu waliowasajili sasa waanze nao, haitokupo italeta ukakasi katika timu ya Fulham.
Timu yoyote inahitaji pattern. Hao wachezaji wamesajiliwa, ndio ni wachezaji professional. Kwa hiyo hatuwezi tukasema moja kwa moja wanaingia kwenye kikosi na wakaweza kufanya makubwa. Tukiangalia mechi ya kwanza ya Mudryk ambayo ilikuwa ni versus Liverpool, aliingia kama dakika 15 za mwisho. Alifanya mikimbio mizuri, alifanya vitu vingi sana ambavyo ni vizuri kwa dakika ambazo aliingia.
No.
Lakini hatuwezi tukasema kwamba leo akimuingiza Enzo, akimuingiza Mudryk moja kwa moja watadeliver, hapana. Kwa hiyo lazima wapewe dakika labda 20, 25 ambazo wanaweza kacheza kuja kutengeneza pattern na wenzake, kwa sababu sisi Chelsea pia wanapitia mfumo mpya, kwa sababu Chelsea mara nyingi wanatumia zaidi ya mabeki watatu kwa zaidi ya miaka mitatu chini ya Anthony nani yule kocha wa Kijerumani
Naam. Na Mtuche.
Thomas Tuchel, walikuwa wanatumia mabeki watatu.
Thomas Tuchel.
Sasa hizi amekuja Gal Costa anatumia mabeki wanne. Kwa hiyo lazima wajitafute na hata sajili ambazo wamekuja. Kwa hiyo lazima ndio ni sajili za wachezaji bora, lakini bado Chelsea sioni ikifanya makubwa kwa haraka zaidi na kuweza kuisumbua labda Fulham, kwa sababu ni wachezaji wapya na uwezo ukasema tu mchukue na ni Enzo Fernandez ambaye usajili yake unamalizika saa 61 usiku, leo aanze apige full game, itakuwa ni uongo. Kwa hiyo wataingia, lakini kwa muda lazima ichukue muda ili waweze kucope na wenzao na kutengeneza kitu bora zaidi.
Na mpenzi wa Sports Corner na mfuatiliaji wa UoI TV, huo ulikuwa uchambuzi wa mchezo kati ya Chelsea dhidi ya Fulham ambapo unatarajiwa kupigwa katika majira ya saa 5 kamili usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nikukumbushe tu bana, timu hizi mbili zinatoka mtaa mmoja, yani kwa maana Chelsea inakaa katika mtaa wa Fulham. Sasa tusubirie muda utatoa majibu, maana dabi waga hainaga mwenyewe. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea sasa moja kwa moja tunapata mahojiano ama interview za Sport Corner. Hujambo na karibu mdau wa Sports Corner, ambapo leo katika kipengele cha mahojiano tumefanikiwa kumpata Bwana Kenneth Haule ambaye ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa na anafanya michezo ya rollerblade ama sketch. Hapa anasimulia mambo baadhi kuhusiana na mchezo huo. Huyu hapa.
Kwa jina Mwalimu Kenneth Haule, nasomea hapa program ya BCD Community Development Bachelor, ndo first year.
Bwana, hizi mishe za roller unakumbuka ulianza lini?
Hizi mishe za roller hizi skate board au roller blade wanaziita. Hizi nimeanza kipindi ipo form 3. Nilipo form 3. Sema ikifika muda fulani nikatulia kwa sababu ya masomo. Ndo hivi tunaendelea na mazoezi.
Vipi, ushawahi kupata majanga labda kutokana na hizo mishe?
Majanga. Majanga. Kwa sababu majanga hapo kama kuumia sana. Hamna, ni michubuko chubuko tu basi.
Sasa watu wengi wanahisi kwamba mchezo wa roller ni mchezo wa kiuni, wa hatari.
Ambo
Wewe ulikuwa unawashauri nini?
nasema labda kwa jinsi tu watu ambao huwa wanawachukulia watu ambao wanacheza. Unajua mtu mwingine anaweza akacheza lakini akawa muoni. Lakini wengine wanacheza lakini wastaarabu tu, ni mazoezi. Sababu hii ni mazoezi, sio ni kama michezo mingi kama football kama nini. Hivyo ni mazoezi ya miguu basi.
So ulikuwa unawashauri nini yani watu ambao wenyewe wanahisi wanataka wafanye roller lakini wanaogopa kutokana na hizo harakati za kuumia na nini?
Hamna, sababu mchezo wote unaweza kuumia. Sababu unaweza kusema eti football uumie. Sababu hata football tunaona watu wanaumia, wanavunjika. Basket watu wanaumia, wanavunjika. Sababu mimi nacheza hapa, nacheza na basket. Basket pia anavunjika vizuri tu. Lakini ni michezo tu kama kawaida, so ni mchezo mzuri, unaimarisha afya. Hivyo unaleta ajira pia. Kama juzi niko nauza viatu vingine. Unaleta ajira, unaona bosi mwingine yule pale. Na anauza pia viatu. Kwa ni hivyo yani unaleta ajira. Shangaa kama unaweza kupita labda ukaniuza viatu.
Na viatu hivyo mnanunua kwa bei gani labda yani?
Nikapata hivi. Hii hapa sasa kutokana na sehemu ambayo naenda kuchukulia. Kwa Zanzibar bei rahisi, lakini kwa huku unakuta labda 80,000, laki hivyo unaweza kuchukua.
Kwa Zanzibar.
Kwa Zanzibar unaweza kukuta 50,000, 40,000.
Poa mwanangu, asante.
Poa poa.
Na hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni machache ya Bwana Kenneth Haule kuhusiana na mchezo wa rollerblade pamoja na sketch. Nikusihi tu kama ndo unafuatilia UoI TV usiache kulike, kucomment na kushare. Lakini kwa siku hii ya leo ulikuwa nami Bakari Faisal, kwa pamoja tunasema UoI TV tulonge kidijitali. Hadi wasaa mwingine, bye bye. Karibu tena mdau wa UoI TV Sport Corner. Hayo yalikuwa mahojiano mafupi na Bwana Kenneth Haule ambaye anajihusisha na michezo ya rollerblade pamoja na sketch. Na nikusihi tu kama ndo unafuatilia UoI TV usitoke katika channel yako, endelea kusubscribe na usisahau kusubscribe, lakini kulike, kucomment na kushare. Sasa twende moja kwa moja tukapate yale yote yaliyojiri katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo leo tumeungana naye Living Shayo katika habari za mitandaoni.
Kwenye habari za mtandaoni siku ya leo tunaenda kujuza yale yote yaliyoshika kasi hususa siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii pamoja na wiki yote kwa ujumla. Tukianza na barani Ulaya, klabu ya PSG imethibitisha kuwa mshambuliaji wake kijana Kylian Mbappe atakuwa nje kwa muda wa wiki 3 baada ya kuumia kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Montpellier, huku akikosa penalti kabla ya kutolewa kwenye mchezo huo, na imethibitika kuwa atakosa mchezo wa hatua ya kwanza ya mtoano wa ligi ya mabingwa barani Ulaya au unaweza kusema ni Champions League dhidi ya Bayern Munich, mchezo utakaochezwa Februari 14. Warren Zaire-Emery ameweka historia kuwa mchezaji mdogo wa PSG kufunga goli akifunga dhidi ya Montpellier dakika ya 92 ya mchezo, ikiwa ni dakika chache tu kabla ya mchezo kutamatika. Gareth Bale ameonekana akicheza mchezo wa gofu ikiwa tu ni miezi michache tokea kutangaza kwake kustaafu mchezo wa soka, na inaelezwa kuwa Gareth Bale ni mpenzi kubwa na anapenda sana mchezo wa gofu na inasemekana anapenda zaidi gofu kuliko mchezo wa soka. Beki kitasa wa Manchester United pamoja na Ufaransa ametangaza kustaafu kuichezea timu ya taifa ikiwa tu ni miezi michache tokea kumalizika kwa kombe la dunia na timu yake ya taifa Ufaransa kushika nafasi ya pili kwenye michuano hiyo iliyofanyika nchini Qatar. Na hapa nyumbani ni kwamba klabu ya Yanga wiki hii imezindua jezi zao mpya ambazo wataenda kutumia kwenye michuano ya kombe la shirikisho ambayo itakuwa na mdhamini mpya. Hata hivyo, tukiangalia kwa upande mwingine, mmoja mtangazaji wa habari za michezo kutoka kituo cha TVE Bwana Mshindo anasema Yanga kwa sasa ni kama wanavimba kutokana na mafanikio walionayo uwanjani. Wanaamini hata SportPesa wakiondoka wengine watakuja tu, lakini pia fedha ya GSM inawafanya watembee kifua mbele. Hiyo ni baada ya SportPesa kulalamika Yanga kukiuka makubaliano yao kwa kutangaza mdhamini mpya bila ya kukubaliana. Upande mwingine, taasisi ya IFFHS, International Federation of Football History and Statistics, imeitaja ligi ya Tanzania kuwa ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika na duniani ikishika nafasi ya 39. Na ikumbukwe ni takriban mwaka mmoja tu tokea ligi ya Tanzania kutangazwa kuwa ni ligi ya 10 kwa ubora barani Afrika, lakini mwaka huu imetangaza taasisi hiyo na Tanzania tumeipiku South Africa. Na upande mwingine, mtendaji mkuu wa Simba Imani Kajula leo amekutana na wachezaji na benchi la ufundi kwa mara ya kwanza, na kama inavyojulikana ni siku chache tu tokea mkurugenzi mpya huyo atangazwe. Na hayo ndio yaliyojiri kwenye mitandao wiki hii pamoja na juma zima.
Asante sana Living Shayo kwa kutupitisha katika yale yote yaliyojiri mitandaoni siku hii ya leo. Na taarifa hizo basi zinakamilisha Sports Corner ya UoI TV kwa siku hii ya leo, ambapo ulikuwa nami Bakari Faisal, lakini upande wangu kushoto ni Erasto George, bila kumsahau Abdallah Musa. Hadi wasaa mwingine ambapo tutakutana tena, lakini nikusihi tu usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Twitter, Facebook, Instagram pamoja na Telegram @UoITV. Nyuma ya kamera alikuwepo ni Emmanuel Masuza, lakini katika ufundi wa mitambo tulikuwepo naye Omari Kombo Fundi. Hadi wasaa mwingine, assalamu alaikum.